Mtazamaji wa Mpate News, leo tumemtembelea moja ya msanii ambaye anajihusisha na kazi mbalimbali za sanaa. Yaani hapa nazungumzia filamu pamoja na music. Ungana nami mtangazaji wako Veisi Ivan kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na tungependa ajitambulishe kwa majina yake kamili na then tuendelee na kipindi.
Mimi naitwa Juma Kitenge Juma, lakini kwa jina la sanaa nafahamika kwa jina la Mzee Ndigula.
Okay, tukitaka kufahamu historia yako fupi ya sanaa ilipoanzia na mpaka sasa hivi inavyoendelea kwa ufupi lakini.
Kwa ufupi ni kwamba sanaa nimeanza muda mrefu tangu niko shule, lakini ile kuonekana sasa kwenye television na CD mbalimbali ilikuwa ni kuanzia miaka 2014, na baada ya kushikwa mkono na rafiki yangu mmoja anaitwa Bwana Zimwi. Na yeye aliponifikisha sasa mbele, akanikutanisha na madirekta wakubwa kina Kitale, ndio hao sasa wakazidi kunisukuma mpaka sasa hivi nimekuwa Mzee Ndigula. Sasa
Okay, tukianzia hapo kwenye filamu, tangu ulipoanza mpaka sasa hivi ni filamu ngapi ambazo tayari umeshazifanya na ni katika hizo ulizozifanya zipi ambazo zina hit sana, yani watu wanazipenda sana?
filamu nilizofanya nyingi sana, lakini zile ambazo zilizokuja kunitambulisha hasa wakasema bwana fulani yule Ndigula, sasa hivi hata ukipita sehemu wanasema yule ni Mzee Ndigula, ni filamu za kutoka kwa Bwana Kitale ambazo zinasambazwa na JOH Film, kianzia Stani Bakora, kija Kimbiji, na mpaka sasa hivi iliyokuwa inatembea na ina hiti sana Mzee Ndigula yenyewe ambayo imebeba jina langu.
Lakini pia kwenye masuala ya muziki, mtazamaji anapenda kufahamu unafanya muziki wa namna gani, bongo flava, hip hop au muziki wa namna gani?
Kwa sasa nafanya sana filamu lakini pia kwenye mziki pia nafanya. Yaani nashindwa kutofautisha wapi nafanya sana kwa sababu mziki nafanya kila siku. Filamu tunafanya kwa kipindi. Lakini filamu ndizo zinazoonekana sana kwa sababu music sasa hivi nakuta naimba sana live. Niko na walimu zangu kina Omari Tego, kina Fatuma Nyolo. Unaona? Ndio watu ambao yani kila wiki lazima tufanye hizo show. Kwa hiyo naweza kusema labda niseme mziki ndio nafanya sana.
Okay, umeshatunga nyimbo au kurekodi nyimbo yoyote mpaka sasa hivi?
Nimesha rekodi nyimbo za taarabu zikitoka kwa mtunzi ya Omari Tego na bendi yake ya Costi, lakini bado hazijatoka kwa sababu kila kitu kina mipango na kila kitu kina utaratibu wake. Yaani katika mziki wa taarabu mimi ni natunga mashairi, naimba, lakini sana sana nimebezi sana kwenye kuimba kwa sababu katika kila fani kuna walimu wa zile fani. Ndio kama hivyo kina Omari Tego, wao ni walimu watunzi. Kwa hiyo kishatunga namba bwana Mzee Ndigula chukua nyimbo hii uimbe. Au bwana Mzee Ndigula leo tutaimba kopi, hebu imba nyimbo ya Mzee Yusufu au imba nyimbo ya mtu fulani, mtu fulani. Ndio mazingira tunaoenda nayo hivyo. Kwenye taarabu nimefanya taarabu inaitwa Mnanichukia Kwa Nini. Lakini mpaka sasa hivi bado iko jikoni, hatujaiachia ile official kwa sababu kila kitu kinaenda kwa wakati. Na kama sasa hivi wapo watu wanatoa nyimbo nyingi na wanatoa nyimbo nyingi za taarabu, kama wanatoa nyimbo nyingi za taarabu na sisi tunaangalia sasa upepo unavyoenda, kwa sababu kila sehemu tunasema kuna uongozi. Kwa hiyo uongozi ndo umekaa umesema hebu hiyo nyimbo tulioifanya mnanichukia kwa nini? Kuna nyimbo nyingine akaitengeneza yeye Omari Tego ambayo ndio tunataraji tutakapokuja kuziachia hizo nyimbo ziachiwe kwa pamoja, yani isiwe pamoja. Kwa hiyo inategemewa ile nyingine pia ikamilike katika albamu aliyotengeneza Bwana Omari Tego, alafu ndo ziapatanishwe na hizo zitoke zote kwa pamoja katika albamu moja ambayo ndio itakuwa na kina Fatuma Mcharuko, kina Mwajuma Cha Upepo katika hiyo bendi ya Coast Modern Taarab. Kwa hiyo inaandaliwa albamu, kwa hiyo muda wote itatoka na washabiki watarajie mambo mazuri katika hilo.
Tukirudi kwenye filamu, soko la filamu kwa sasa kwa nyinyi wasanii mnalionaje? Yaani nikimaanisha utofauti wa zamani na sasa hivi, linazidi kushuka au linazidi kupanda tofauti na lilivyokuwa zamani?
Kwa sasa hivi kwa soko linavyoenda kiukweli linalizisha, linaweza kusema alhamdulillah, linalizisha. Kwa sababu gani? Zamani movies zilikuwa zinauzika, lakini mwamko wake ulikuwa tofauti na sasa hivi, kwa sababu wengi sana watu walikuwa wanafanya sanaa zamani, elimu ile ya sanaa yenyewe ilikuwa Imefichwa sana, sio kwamba haikuwepo, ila ilifichwa sana. Lakini kwa sasa hivi wametokea wasanii wamejikita sana katika kufuatilia sanaa, yani ile kidhati. Sasa wamesoma, wanajua wanachokifanya. Zamani unaenda sehemu unashuti filamu, lakini unakuta unachokishuti pale anayefahamu kinachoshutiwa labda engo au sijui hichi kinachofanyika hivi au huyu anafanya hivi, yani wanaojua ni wachache. Lakini sasa hivi watu wanajua ukishuti tu nani sini ikiwa ina makelele, hii sini hiyo ina upepo, wengi wanajua. Sasa wanakwambia hiyo ina upepo. Lakini sasa hivi watu wanafanya sanaa, mtu anajua. Anajua ukipiga picha nzuri anajua hii picha nzuri. Lakini zamani ilikuwa hivyo vitu havizingatiwi. Lakini katikati hapa soko lilikuja liliumba baada ya kuingia mambo ya masidi haya ya maudani sijui wa Korea wale, likawa limepotea kabisa. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu na serikali yetu nayo imetuunga mkono katika hilo, imejitahidi kupambana katika hivyo kurudisha soko letu sisi wa Tanzania, na kiukweli soko linarudi kwa kasi, bado halijafikia pale tunapotaka sisi, lakini tuna imani hiyo soko letu litafikia pale tunapopataka kulingana na watu wanavyotengeneza kazi. Kwa mfano kimzungumzia director Kitale, maneno ya kuambiwa ukifuatilia tunakuta watu wanaipenda sana. Ni moja ya kuwafanya ya kuwashawishi watu kuja katika ile. Ukizungumzia wasanii kama wakina Ringo, wakina Tini, wanafanya kazi nzuri ambazo zinawashawishi watu, wanakaa sasa kufuatilia sanaa tofauti na walivyokuwa wanaidharau zamani. Inatoka movie, mtu unasikia sanaa sasa hivi hamna kitu. Sanaa ilikuwa ya kina JB, sanaa ilikuwa ya kina, lakini hao kina JB sasa hivi ikafika kipindi wakawa wanatoka sasa kwenye ule userious, wanakuja kuwafuata kwenye comedian. Kwenye filamu ya Shobodundo ilishutiwa Morogoro, mimi nilishiriki kama mshikabumu. Yaani sikuwa katika miongoni mwa watu waliocheza, lakini nilikuwa miongoni mwa watu walioshika bumu, kushika reflector kwamba bana hii picha iende hivi. Lakini katika nafasi katika haya maandalizi ya sasa hivi ya kutoka pati yani ya 5 na ya 6, na mimi nimo katika filamu hiyo, na watu waitegemee kwamba ipo katika maandalizi. Director Kitale anafanya mambo, na ukiacha hizo tukeshaandaa movie nyingi sana ambazo zinakuja. Kwa hiyo watu wategemee mambo mazuri
Katika filamu ni msanii gani ambaye unapenda sana kufanya naye movie lakini bado hajapata nafasi hiyo? Yaani unasema ni siku nikipata nafasi ya kuact na huyu msanii nitajisikia raha sana.
katika filamu. Of course ni wengi wengi, lakini sasa kama ulivyozungumzia kuna yule best ambaye wewe unatamani ufanye naye kazi. Kwa uasilia wangu mimi bwana, napenda sana nije nifanye kazi na bwana Joti. Yeye acheze ule ubabu wake na mimi nicheze ubabu wangu, yani tukutane hivi. Ndio napenda sana nifanye naye kazi bwana Joti yeye.
Na unayemchukia, yani unasema kwamba yani mimi huyu hata nipe shilingi ngapi siwezi kuact naye kabisa.
Sina msanii ninayemchukia kwa sababu sanaa ni udugu, ni urafiki. Kwa ukisema bwana msanii fulani siwezi kucheza naye, ina maana wewe tayari unakuwa umetoka katika ile misingi ya sanaa. Mambo hayo yanaweza akawa yanafanyika, yalikuwa yanafanyika labda zamani kwa watu ambao hawakusoma ile misingi ya sanaa kiujumla. Lakini kwa mtu ambaye amekaa shule, amesoma sanaa, ameifuatilia, anakuwa kuwa na kitu kama hicho, yani sio rahisi kuweza kusema labda fulani hivi. Sanaa haina ubaguzi kwa sababu sisi wote ni wamoja. Hata kama unamchukia mtu utafanya naye kazi, lakini wewe lako litabaki rohoni kama walivyoimba wanataarabu langu rohoni.
Okay, unaweza kutuimbia kidogo ya taarabu yoyote au ya kwako ambayo unaipenda kidogo tu, mtazamaji aweze kujua kama kweli unachokisema kina ukweli ndani yake.
Kuimba taarabu? Naweza nikaimba. Nimemzimia kichizi, ndio maana niko naye, namfagilia mpenzi mpenzi, inshallah nitadumu naye, tunapendana azizi, iwe maisha ni mimi nawe, tunapendana azizi, iwe maisha ni mimi nawe, anavyojua mapenzi pam pam pam. Hey.
Bwana umetisha sana. So na neno lolote la kuongea kwa mashabiki wako Kila tunamalizia ni kitu cha tunawaambia nini mashabiki wako kwa upande wa Bongo Movie na kwa upande wa music?
Yaani mimi cha kuambia kwanza, nawashukuru washabiki wote wa filamu kiujumla na washabiki wote wa music kiujumla, Bongo Flava mpaka taarabu, na nawaahidi wategemee mambo mazuri kutoka kwangu na kutoka kwetu kiujumla, kwenye grupu nzima ya maneno ya kuambiwa ya timu Kitale na grupu zote za taarabu kwa Omari Tego na watu, yani wategemee mambo mazuri, kwa sababu kuna movie nyingi kama saizi tushaitanguliza hiyo Mkubwa Bure, na kuna nyingi zinakuja ambazo ni kali, na kwenye music ya taarabu kuna mambo mazuri yanakuja, wawe tayari tayari.
Asante sana mtazamaji wa Mpate News, kama ulivyoona leo tulikuwa na msanii wetu hapa. Kama ulivyosikia kwenye kuimba yuko vizuri, lakini pia kwenye masuala ya filamu pia yuko vizuri. Ulikuwa nami mtangazaji wako Veisi Ivan kuanzia mwanzo mpaka mwisho kipindi hiki.